Kile ambacho alikuwa anakisema rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba Watanzania tunaweza na inawezekana. Kweli Watanzania tunaweza, tujipigie makofi. Dr. Magufuli oye! Rais wetu safi. Wakati wote lazima tulingie uwepo wa rais wetu ambaye anaonekana kuwa ni mbunifu na mwenye maono ya mbali. Hili jambo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015. Lakini rais ametoa mwelekeo wa namna kuitekeleza ilani yetu, na mwelekeo alioutoa amemkabidhi waziri mwenye dhamana kusimamia, na yeye na wataalamu wake kupitia mtaalamu wetu wa shirika la reli la Tanzania ambalo lilikufa, ndugu yetu Bwana Kadogosa, amefanya vizuri sana. Tuwapigie makofi waziri pamoja na mtendaji na timu yao yote. Sasa nimemaliza kukagua kule, sasa niko kipande hiki cha Morogoro Makutopora, na niliamua nije nione hiki. Hili tundu niliona kwenye picha tulipokuwa tunazindua mradi mzima pale maeneo ya Mtumba kule Dodoma. Sasa nikasema mliahidi kwamba mpaka tarehe hii tundu hili litakuwa tayari, nataka nikalitembee. Wakaniambia refu sana. Lina urefu gani? Kilomita 1. Mimi nafanya mazoezi kilomita 10 za kutembea, nitashindwa hii kilomita 1? Mkurugenzi alikuwa na mashaka kweli. Hapa hii kazi ndogo, sio nimepita tu hapo, si dakika 2 na 3. Lakini mambo niliyoyaona huko ndani, tuwapigie makofi Mackenzie. Huu mradi pamoja na miradi mingine mikubwa imefanya vizuri kwenye kutatua changamoto za ajira kwa Watanzania. Huko nyuma tulikuwa na makundi ya vijana wengi wako kwenye majiwe, wanaita vijiweni, wengine walikuwa wanaita mpaka majina nini nini, sijui kijiwe, kijiwe sijui cha mpira, wanakaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanahesabu watu wanaopita kutoka kulia kwenda kulia, kushoto, na kujadili huyu ni nani, amekuja lini, anafanya nini. Kwa nini hawakuwa na shughuli za kufanya? Leo mradi huu jambo hilo tumelifuta, kwa sababu kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kimeajiri vijana 7,400. Ujenzi unaoendelea sasa wa Morogoro mpaka Makutopora umeajiri vijana 6,200. Nataka niwaambie mradi huu tunauendesha kwa pamoja na mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ili kupata umeme wa kuja kukimbiza reli yetu. Pale kuna ujenzi wa nguzo zinatoka Bwawani mpaka Soge. Eneo lile peke yake limeajiri vijana 5,100. Sasa wewe jumlisha 7,200, 6,300, 7,400, 6,200, 300 pamoja na hii 5,000. Wangapi? Bila mradi huu wangekuwa wapi? Wangekuwa wanafanya nini? Tungebaki tunatukanana tu mjini, tunasemana tu, tunazogoana tu. Lakini leo Watanzania vijana wataka ajira ambao walikuwa wanatafuta fursa, serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi yenye ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyosisitiza kutafuta fursa za vijana kupata ajira, serikali yenu imetekeleza, Chama cha Mapinduzi kimetekeleza eneo hili la ajira kwa kuwachukua hao wote 7,400, 6,200 na 5,100 wote kuwaweka kwenye ajira, ambao ndio wenyewe nawaona hapa. Hongera sana. Niwasihi wale wote mliopewa majukumu ya kusimamia kushirikiana na Yepi Mackenzie, muwe wakati wote site pale ambako kampuni yetu itakuwa ina tatizo dogo litatuliwe haraka sana na nyewe wenyeji, kwa sababu hawa ni wageni, watakuwa na shida hawa ya kuwasiliana na waziri, namna kumpata kiitifaki ni ngumu, wewe ndio una facilitate kumpata waziri. Kwa hiyo wale ambao mmepewa majukumu ya kubaki hapa, wote baki hapa, fanye kazi, wasaidie Yepi Mackenzie kuhakikisha kwamba kazi hii wanaijenga kwa haraka sana.